Okay, umeziona jezi za Young Africans? Binafsi nimeziona, ni jezi ambazo zina mchanganyiko wa hisia na zimeleta tunasema kauli mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, kila mmoja akiwa anazungumza jambo lake kuhusu jezi hizo. Wapo ambao wanasema jezi mbona kasi nzuri sana. Wapo ambao wanasema jezi mbona ni kali mno. Jezi ya Young Africans ya nyumbani ni jezi ya kijani ambayo ina nakshi nakshi ya njano na kijani ambayo haijakuiva vizuri. Kwenye kola hapa tunakutana na jezi ambayo ina rangi ya bendera ya taifa, na jezi ya away ni jezi ya manjano ambayo ina nakshi ya jezi ya manjano yenye nakshi ya kijani kifuani. Ndiyo jezi ambayo imetolewa, lakini jezi ya away inaonekana kama ni udhurungi fulani hivi ikiwa na nakshi nakshi za manjano. Kitu ambacho naweza nikaelewa context kwenye jezi ni ile jezi ya third kit. I think ile inaeleza zaidi. Yani ile inaonekana kama zimetengenezwa waves fulani hivi, kama umewahi kuona ile icon ya mdundo wa speaker kwenye picha yoyote, ndivyo ambavyo zimetengenezwa zile. Ni waves ambazo zina Yanga Yanga Yanga. And then ukiangalia chimbuko la zile waves ni kwenye moyo wa mwanadamu. So kwangu mimi nadhani concept niliyojijengea pale ni kama wanajaribu kusema kila moyo ukidunda maana yake wana Yanga, wanadunda na Young Africans yao. Lakini pia inawezekana ikawa inamaanisha kuwa kwenye halaiki and then mnashangilia timu yenu mkisema Yanga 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 Yanga. Hizi nyingine sijapata concept yake, lakini hiyo moja I think nimepata hiyo concept. Jezi kwangu mimi sijaona kama ni kali sana ama ni mbaya sana, ziko hapo size ya kati, na always kwenye kitu kinachohusu uzuri wa kitu ni ngumu sana kuelezea kwenye muktadha wa kugusa hisia za watu wote. Wapo ambao watasema kibaya, wapo ambao watasema kizuri, na hiyo ndio maana halisi ya designing. Hauwezi ukadesign kitu eti kila mmoja akakipenda kwa sababu wewe sio malaika. Ni hayo kwa sasa. Wewe jezi za Young Africans umezionaje? Let me know katika comment, utakuwa umefanya vizuri and bye bye.